Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Niko mbele yenu jamani na ujumbe mzito wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzenu nina wahitaji kama nini, kupita chakula, kupita maji ya kunywa. Namhitaji kila mmoja wenu na nina ujumbe kwa ajili yako. Naomba tufungue Hesabu sura ile ya 11 kuanzia ule mstari wa 16 na 17, alafu ndasoma na ule wa 25. Bwana Yesu apewe sifa. Tasoma kwa jina la Yesu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Tuweke mlima wa moto. Naanza upya. Hesabu 11 kuanzia mstari wa 16 mpaka ule wa 17, neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa mlima wa moto, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako, utachoka. Naongea na watu wangu, naongea na wazee wangu, naongea na watoto wangu. Mungu alisema na Musa alipoona kazi imemlemea. Na mimi nataka kuambia kanisa, kazi imenilemea. Na mimi ni mwanadamu, nimechoka. Na mimi ni mwanadamu, nahitaji msaada wenu. Nikisema wachungaji mnisaidie kama wachungaji wasaidizi. Nahitaji msaada wenu. Haleluya. Kazi ya Mungu imekuwa ngumu. Naumia, naomba msaada. Mstari ule wa 25. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Hili ndio neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anataka kushuka. Bwana anataka kuchukua mzigo nilionao mimi akukabidhi wewe. Bwana anataka kufanya mambo yawe rahisi. Mama, si una mzigo? Ndio. Si una mimba ya kazi ya Mungu? Ndio. Ya mlima wa moto? Ndio. Sasa nipatie watu 70. Nitachukua roho hii iliyo ndani yako nikate kidogo. Mama Mshobozi bwana, na wewe hii. Hapo sasa mzee Harodi Salimu. Mama Kazinje na wewe chukua. Mama Patricia Lugendo na wewe chukua. Yaani kuwe na mzigo kwa kila mmoja, kila mmoja, ili kazi iweze kuwa nyepesi. Tufanye kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nimeomba, na mimi nikamlilia Mungu, na Mungu akanipa, akasema Musa alikuwa kama wewe, lakini hakika mimi nilimpa njia, akafanya njia pasipo njia kwa ajili ya Musa. Na mimi naomba Mungu afanye njia pasipo njia kwa ajili ya wale ambao watakuwa pamoja nami katika mzigo wa kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uhitaji mkubwa wa watu, rasilimali watu kuwepo katika mstari wa mbele katika utendaji.
Nimepewa maredio kuhabarisha watu. Watu sasa hivi wamechoka. Watu sasa hivi wana matatizo kibao. Watu sasa hivi wako nyanga nyanga, wanahitaji kukumbushwa. Shida zake zimemfanya azire kwenda kanisani. Watu wengi wamekata tamaa. Kwa hivyo mimi ninahitaji wewe ambaye utasema, mchungaji, mimi ndasimama na wewe. Ndasimama na wewe kwa miezi hii mitatu, Juni, Julai, Agosti. Nataka uniambukize roho ulionayo, uniambukize mzigo ulionao. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetayarisha kadi. Mtu kweli anasema mimi nampenda Mungu, mimi nimeokoka, kanisa langu linanisaidia, kanisa langu liliniombea, kanisa langu lilinitembelea, kanisa langu lilinizikia wafu, kanisa langu lilinifariji nilipokuwa na shida, kanisa langu lilibariki watoto wangu, kanisa langu lilinifungisha ndoa, kanisa langu lilinizikia wafu. Jamani, si nzuri? Mtu mwenye mzigo anasema mimi ndasimama na mchungaji wake, lakini mimi ninatafuta watu ambao watasema mchungaji, umesema kwa uchungu na mimi nimeumia, Mungu anijalie. Tunatoa ahadi mbele za Mungu. Mtu yoyote unasema mimi ningependa kusimama na mchungaji, asante. Naomba mtu mmoja aniandikie, mchungaji Mapanga niandikie, natafuta watu 70.
Hii ni sauti ya Mungu. Unaweza ukaitii ukaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Kile unachoweza kufanya Mungu akiwa amekupa pumzi, hebu fanya sasa. Hauwezi ukajua kwa nini Roho wa Bwana analia kupitia sauti ya kuhani. Mungu anakuita, anataka ufanye kitu. Na huwezi ukajua kuna nini Mungu anataka kupanga kwenye maisha yako miezi mitatu. Ushiriki baraka hii. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya miezi hiyo mitatu, itakuwa ni miezi ya kihistoria kwenye maisha yako. Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa. Hebu njoo tu ushiriki. Usiondoke ukishachukua kadi, hakikisha umeandika jina. Usiondoke, hakikisha umeandikwa kwanza jina. Chukua tu kadi hii alafu simama hapa na askofu atakutamkia baraka kabla uondoke hapa madhabahuni. Lakini lugha nyingine nyepesi tu ni kwamba unafanyika pati na wahuduma, unafanyika pati na wa kanisa, unafanyika pati na wa kazi ya Mungu, unaweka urafiki na Mungu kupitia kuhani na huduma hii. Kwa hivyo unapofanya hivi, una nafasi ya pekee mbele za Mungu, hata mbele za kanisa. Kwa hivyo hebu shiriki huduma hii. Kama Mungu amekusaidia, toa ni imani, na imani ni matendo, na hatua yako italeta mambo makubwa. Amen. Hakikisha kwamba unachukua kadi na uondoke. Dada njoo, simama hapa, mama akupake mafuta na akutamkie baraka.
Naomba andika na namba yako ya simu na jina. Wale wanaoandika hakikisheni kuna namba ya simu. Tunataka kuunda group kwa ajili ya partners wa kanisa la Mlima wa Moto, Mountain of Fire. Asante dada mzuri, naomba mpe yule dada.